Mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi cha Mkulima. Hapa katika Mkulima tunasema ni fursa na kilimo zinapopatana. Sasa tulikuwa tumeangazia upanzi wa mimea mbalimbali, na sasa hivi katika awamu ya pili, mtazamaji, tunaangazia ufugaji wa ng'ombe ambao Faraji anafanya hapa. Bwana Faraji, karibu tueleze nini ambacho unakifanya hapa.
Naam. Okay, asante.
Aha.
Sasa hapa ndipo tumeweka zizi la ng'ombe ambao tunatengeneza biogas inatoka hapa, alafu pia kupika kwa jikoni na shamba venye tunalima nayo.
Mhm. Mhm. Ah. Ndio. Mhm.
Then sasa hawa ng'ombe wawili ndo wakamua.
Wanakamua. Na kuna Mhm.
Alafu hawa kuna watoto wake, watoto wanalala hapa. Hii ndo place ya watoto kulala.
Mhm.
Yeah, ni places mbili.
Haya, sasa ni wakati kwa sababu ni najua mnategemea maziwa kutoka hapa, mnapata lita kama ngapi kwa siku?
So kwa siku hawa ng'ombe wetu hawa kidogo majani unajua ni ya kununuliwa.
Mhm. Mhm.
So kwa siku wanatoa kitu kama lita 7-8.
Lita 7, 8 wote wawili. Na wanakamua asubuhi, jioni au mara ngapi?
Asubuhi na jioni. Kuna wakati sasa kama wakati wa sasa hawana maziwa vizuri sababu wako na watoto.
Mhm. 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 Aha.
Ni mjamzito.
Umezungumzia kuhusiana na lishe.
Lishe?
Aha.
Okay, tuko na, ukiangalia kama hapa hivi tuko na mahali ambapo tunahifadhi majani.
Aha.
Tunaweka nini? Silage.
Silage.
Yeah.
Aha. Mhm.
So tunaweka kwa shimo ndio zenye wanga zinakula.
Mhm.
So ni kubuy.
Mhm. Kwa hivyo mnategemea silage peke yake kwa kuwapatia.
Yeah, silage. Yeah.
Ah, na hii ni breed gani ambayo mmeweka hapa?
Breed na ile ni fresher.
Friesian.
Yeah.
Kwa nini sasa? Kwa nini mlichagua hiyo?
Because ndo at least zinakwanga kumanage.
Mhm.
Unajua hawa ng'ombe wengine ukiwaweka wako na wanafaa kuangaliwa, kuna vitu ambazo unafaa unapaswa kununua kila wakati.
Mhm.
Sasa unaona kama hauna pesa enough hauwezi ku afford.
Ah. Mhm.
Lakini sasa kama hii unaweza iangalia kama ng'ombe ya kawaida.
Mhm. Mm.
Yeah. Ndio maana tuna decide pressure.
Mm. Mm. Kwa hivyo hizi ng'ombe wakati ukichanganya na kilimo cha mboga mboga mnasaidika vipi?
Sasa kwanza inatusaidia, wanyama wanatusaidia sana sana.
Mhm, mhm, mhm.
Tukiangalia mahali pa kupika kwa jikoni, ukiangalia kwa shamba biogas waste, hiyo waste inaenda kwa shamba, alafu ni kama mbolea, alafu sasa na maziwa.
Ndio, ndio. Biogas. Aha. Kama mbolea. Mhm. Na maziwa. Aha.
Hapo ndo mahali hao ndo wanyama wetu. Hawa wanyama wako na challenges mingi pia. Kukua na wao inabidi ujipange. Kwanza majani, unafaa ukuwe na majani ya kutosha, wanakula vizuri. Una make sure ni huku mahali wanalala ni kusafi. Alafu pia dawa ya minyoo unaipea kwa wakati, after 1 month unaipea dawa. Alafu pia hiyo dawa ya kuspray hao wadudu, kuna wadudu wao wanawakula, so lazima ukuwe pia una spray time venye inafaa. Sasa wakati wa mvua ng'ombe wanaingia hapa, alafu hapa kuna venye tumetengeneza hawapati ugonjwa.
Aha. Mhm.
Ukiona hii ni nini hizi sawdust, so tukimwaga hapo baridi na magonjwa mengine inazuia ng'ombe.
Mhm. Ni sawdust. Aha. Mhm. Mhm.
Alafu sasa ikinyesi asubuhi ndo nafagia, inaingia pale kwa shimo, then nachota hiyo asubuhi bado ndo nachota, naweka kuna shimo ingine that another side ndaonyesha.
Ah, alafu ile ya biogas.
Sasa inaingia kwa biogas, tunachota naweka kwa biogas.
Ah. Mhm. Haya.
Yeah.
Haya, twende kwa kondoo na mbuzi.
Sasa naonyesha mahali kondoo ziko. Hiyo kinyesi tukifagia inaingia hapa kwa hapa hivi.
Mhm. Kwa hiyo shimo.
Sasa ikishaingia hapo inatokea hii side.
Mm. Hapa. Aha.
So nikifagia kama leo nachota hiyo maji kesho nimwage sasa hapa ndo iunde biogas.
Ndio. Kwa nini? Mbona usichote leo hiyo siku?
Sababu because unajua ukichota direct haita produce gas.
Mhm. Ndio. Mm.
So unafaa uache at least ilale siku moja kwa ile shimo.
Mhm. Mhm.
Then sasa ukimwaga hapa huko kwa jikoni gas tu inaendelea.
Mhm. Inaendelea inatoka.
Yes. Sasa ukimwaga hapa kuna njia yake kwa hapo chini, kwa chini ya hii mbuzi biogas yenyewe, then waste another side.
Sasa aha. Aha. Mhm. Inatoka huko. Kwa hivyo hapa ni biogas inapikika hapa.
Inajipikia, inapikia hapa hivi.
Hapa. Ah.
Yeah. Alafu sasa hao mbuzi wetu ni hawa hapa hivi.
Aha, sasa. Mhm.
Nikuonyesha.
Haya, wacha tuingie ndani.
Hao ndo mbuzi ambao tuko nao, pia wanatusaidia mbolea.
Mhm. Naona nyumba yake umeinua juu. Kwa nini mliamua iwe iko kiwango hiki ambacho mmekiweka?
Sasa ikiwa hivyo juu, hawa mbuzi hawawezi gonjeka ovyo ovyo, sababu wakilala kwa floor direct utakuta wanagonjeka, hawatakuwa na afya, yani hawana maisha mzuri.
Mhm. Aha. Mm. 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 Mm.
So ukiwaweka juu at least Unakuwa umewasave.
Mhm.
Then sasa kinyesi yao unajua pia unatoa tu hapo chini inakuwa rahisi.
Mm.
Hiyo mbolea unai collect then unapeleka shambani.
Vizuri na haraka. Mm. Haya.
Alafu pia tuko na kuku ile, nafikiri nitakuonyesha kuku ziko hii side ingine.
Mhm. Acha tuzionyeshe.
Yeah.
Ni kienyeji ama.
Hawa kuku ni ambao tumelea.
Aha. Mhm.
Ukiangalia unaona si wengi, lakini saizi tunawapunguza.
Ehe. Mhm.
Tumewapunguza sababu tunataka tulete vifaranga wadogo.
Aha, ambao mnamweka hapa ndani.
Hii tuwaweke huku ndani.
Mhm.
Yeah, unaweza ona. So hapa ndo kuna tunalea vifaranga hapa.
Mnaweka kuku zenu vifaranga hapa. Mhm, mhm.
So zikishakuwa kubwa tunazileta hii side ingine.
Mhm. Mhm, mhm.
Kama sasa tunapunguza hizi zishakuwa zisha overgrow.
Mhm. Ah.
Sasa zishapita ziko na nyama, then saa mayai.
Mm. Imeacha kutaga kwa sana.
Saa hizo tuna change, tunaweka zingine.
Mhm. Mhm.
Yeah, alafu
Naona hapa chini mmeamua kumwaga hii sawdust kama venye niliona kule kwa ng'ombe mmeweka.
yeah, pia hii iko na kazi yake.
Kwa nini? Mhm. Ni gani?
Sawdust inasaidia hawa kuku hawawezi kula uchafu kutoka chini.
Mhm. Mhm.
Alafu pia baridi.
Ah. Baridi inafanya nini?
Inaingia kuku zikilala kwa sasa tuseme kwa floor kama hapo direct hapo huwasaidii.
Mhm. Mhm. Mm.
Wanaingisha baridi, utakuta hawategi mayai.
Mm.
Wataanza kugonjeka, hata wanaweza kufa.
Mm.
So lazima uweke sawdust ndio wakae hapo.
Na ukiangalia mfumo ambao unatumia wa chakula, naona kuna hizi feeders nyingi sana. Kwa nini uliamua kutumia hizi feeders lakini sio zile zingine ndefu?
Sasa hizo ndevu zinamwaga chakula.
Mhm. Ah.
So ukiweka kwa hii na uhang juu, hakuna venye kuku itashinda ikivuruta, juu yangu inavuruta na mdomo inamwaga.
Mhm. Mhm.
So alafu sasa ni mingi, nimekwambia huku kote kunakuwa na kuku, lakini kwa sasa zimeuzwa, zimepunguka.
Kazi, aha. Mhm. Yeah.
Lakini hizi zote hutumika.
Na mfumo wa maji ni upi ambao mnatumia kupatia kuku zenu?
Mfumo wa maji sasa ukiangalia kama hii ni stuff ya maji, so kuna pipe, kuna tangi iko na ile side, so inajileta yenyewe wanga inajieka.
Mhm. Ah. Aha. Aha. Mhm.
The more stuff inarudi chini na inajieka, so ikishakuwa mzito inapanda juu inafunga maji, so I need kufungulia ati
Mhm. Ah. Kwa hiyo kuku zikishatumia maji inateremka yenyewe inajijaza.
inateremkanga
Tukimaliza tu, naona nyumba yenu kuna vile ambavyo mmeitengeneza hapa. Hapa kuna ukuta upande mmoja na mwingine ni wazi kabisa.
yeah.
Tatizo ama kwa nini umeweka hivyo?
Sasa hiyo inaingisha hewa, inaingisha hewa kwa kuku.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Sasa ukisema tufunge hii side ukuta, ufunge hii ukuta, kuku zina need hewa fresh, ndio huku ndani kusi.
Mhm.
Juu kuku ni delicate sana, usipochunga hazipendi kwanza kitu inaitwa uchafu, zinakufa.
Aha. Mm.
Sasa at least zipate hewa huku ndani kusikuwe na uvundo.
Iwe ni hewa safi kila wakati.
Yeah, kuwe na hewa safi, ndio maana tunaacha hizo places.
Mhm. Mm. Ah.
Tunafanya rescue, tunafanya rehabilitation, tunafanya reintegration and resocialization. Na juu ya ulemavu tunafanya a 360 degrees approach to disability. Watu ambao wanakuja kwa programs zetu, which tuko na various, tuko na rescue, tuko na shelter na pia tunafanya huko kwa community. It's a referral system because inakuja by need, ni juu ya kuna kitu ambayo inafanya mtu akuwe referred hapa. Na kwa hivyo sana sana tunafanya kazi na serikali ambayo inatu request kushughulikia hiyo maneno, na tunawaangalia holistically juu mahitaji ya ulemavu ni mingi sana, ambayo tunafanya ukulima juu ya food security. Kila mtoto ako na ability na ndio tunasema able differently, na kwa hivyo tunaangalia strength ya ule mtoto na ndio tuna concentrate na hiyo strength. Kuna mtoto ako mzuri sana na michezo kama swimming, na pia tuko na watoto ambao wako very strong na farming. Na kwa hivyo ile limitation ambayo iko kwa education sector system zetu hazija integrate watoto ambao wako na ulemavu Vilivyo, hawajawashughulikia vilivyo. Na watoto wako na artistic brains, na kwa hivyo wengi wanashona vitu ambavyo tunauza na ni vitu ambazo zinaingia kwa market, na tunafurahia hiyo sana kuona mtu ame maximize. Focus yetu ni maximizing self reliance, na kwa hivyo tunafurahia sana kuona mtu ameachieve ile maximum yake. Tuko na therapy center inaitwa Sanctuary Therapy Services, na huko tunapeana holistic therapy. Kuna occupational therapist, hiyo massage therapist, hiyo story na physio. Tuko na garden yenye hiyo umeona ina develop hapo, sensory garden, na pia tunashughulikia hata mambo ya hydrotherapy. Na kwa hivyo unakuta mtoto tuna struggle sana mtoto achieve maximum yake. Watoto ambao wako na ulemavu, kuna kitu inaitwa animal therapy. Na unapata kuna mtoto atapenda dogi, unaona kama hii, kuna ule anapozwa na hiyo, kuna mwingine ng'ombe. So tunaweka wanyama aina mingi, ng'ombe, kondoo, kuku, umbwa, hata paka. Tunajaribu sana hata sungura, ili kama ile feeling yenye mtoto anapata hiyo gratification, kama anapata kwa huyu mnyama ako mwingine anapata kwa mnyama mwingine. Na pia kuna hao wakipitia tu kwa green na maua maua na vitu beautiful, unapata nini yao inaenda chini, hizo reactions. Na kwa hivyo unapata tuko na program ambayo tunafanya food security, mambo ya kutusaidia hapa juu ya chakula. Tunalima organically ili hizo chakula ni nzuri kwa wale watoto juu wako na challenges mingi. Watoto wanalala sana hospitali. So ukirescue unaanza pale kuangalia mambo ya nutrition. Na kwa hivyo together na mambo ya kuangalia hizo animals hazitusaidii tu na therapy, pia zinatusaidia pia na chakula, na chakula healthy juu hiyo ni chakula ambayo sisi tumekuza. Hao ndio wanyama ambao sisi tunaangalia, na kwa hivyo tunawapea chakula ambao ziko na manufaa. Changamoto yenye tuko nayo kubwa sana ni maji, juu maji inatakikana kwa kila kitu. Tunaosha sana, tuna nguo mingi juu sisi ni wengi, maji haitoshi. Tuna chakula ni mingi zinapikwa hapa, na project ambayo hapa ni semi arid area, na kwa hivyo project ambayo ni ya maji ina supply maji hapa ni community borehole, na kwa hivyo kukiwa na jua hiyo maji inaenda chini, na kwa hivyo hata wakiweza kudistribute inakosa either area yote, na ikipatikana wanatupea home use. Lakini sasa hapa tuko wengi, tuko na kuku, juu ya therapy tunalisha mifugo yote, na pia juu ya therapy tuna ensure our land ni green kutumia ile bio waste, juu kuna watoto wanapozwa na hiyo green. Na pia tuna need hiyo chakula ambayo tunajua venye tumeilima haina chemicals, haina zile kemikali. Kwa hivyo changamoto kubwa yetu ni maji, juu tunanunua maji sana. Unapata yes, maji iko, lakini maji yenye inaingia hapa kama for home use, na sisi ni watu wengi. So na apart from kuwa watu wengi, special needs, ukiangalia ukichange mtoto diaper, hiyo cost ya maintenance ya cleanliness, maji inatakikana mingi sana. Ukikuta kama ni wanyama wanatumia maji mingi, kama ni shamba tuna need hiyo flow. Hiyo ndio changamoto inaniumiza sana, inatuumiza sana sana kama institution, na tunatumia pesa mingi sana kununua maji, hata kama project iko bado na maji. Challenges za diseases. So tunasaidiwa sana na ukulima, na tukapata maji tunaweza lima hata better ili tuweze kuboost ile immunity ya watoto ili na hawa watu wako na ulemavu, ili pia to reduce costs za hospitali. Mimi ningependa kuambia kila mtu ambaye ako na mtoto ako na challenge, amfungulie, ampende, aache aone dunia. Inakuwa maisha ngumu sana wakati ambapo mtoto anafungiwa juu ya ulemavu, juu pia ako na thought, ako na thinking capacity, anaangalia, hajui maisha huko nje, anaishi huko kwa room, na wengi wanateseka sana. Na pia psychologically Mtu ambaye hajafunguliwa kuna venye anateseka sana, anajiuliza maswali sana, hata kama haongei atajiuliza hii maswali. So mi naambia watu, toeni watoto. Kama huyo mtoto wako, be proud of your child, walk na yeye, mupeleke kwa dunia, juu mtoto ambaye amezaliwa si wa mtu mmoja, ni wa kila mtu. Na hata kama kuna challenges ambazo saa zingine zinafanya watoto wafungiwe, ndio tunaleta hii information through our dialogues, watu wajue kuna hizo institutions.
Mtazamaji, ni hayo tuliokuandalia kutoka hapa Ndeiya. Kwanza tumeanza na kuangazia kilimo bila kutumia kemikali, yaani kilimo cha asili, na kisha tukaangazia vile ambavyo unastahili kuwafuga ng'ombe wako, kuku pamoja na kondoo ili wakupatie sio tu mbolea, lakini pia uweze kupata biogas kwa ajili ya mapishi yako. Mtazamaji, ikiwa una swali au ungependa tukutembelea katika shamba lako, tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii @MkulimaKBCChannel1. Mimi naitwa Boniface Mutunga. Kwa heri.